Haleluya. Ndio maana unaona maisha yanakuwa magumu, magonjwa. Hii daktari anasema mimi sioni ugonjwa lakini bado unaona. Haleluya. Kwa nini unasubiri kwenda kanisani ukiwa hoi? Kwa nini wakati una furaha na amani usije kanisani kwa hiari yako? Baada ya kwenda kwa waganga ikashindikana, kwa madaktari, sasa ndio unakumbuka kanisa. Na Mungu anaweza kufanyia makosa kidogo. Maana unataka mahusiano na Mungu wakati una shida. Sasa kuna mtu ametengeneza faida kwa anasema, "Hey, nabii, nimetengeneza faida." Acha afilisike. Tusiwe staili hiyo. Namna tu tukampata Mungu. Haleluya. Mungu ni hatari sana. Haleluya. Ugonjwa uliomshika daktari specialist aliyesoma miaka 12 Ulaya. Ukiwa na Mungu akagusa kwa hivi. Vitu vya Mungu ni vyepesi. Lakini bahati mbaya unavipiga teke. Haleluya. Unavipiga teke. Na ukivipiga teke vitakukwepa. Vikishakukwepa utaishi kwa jasho kubwa sana. Utaishi kwa mapambano makubwa mno. Heri yako wewe kijana ambaye umejali kumsikiliza Mungu. Na mambo ya Mungu, kwani anakataza kutafuta pesa? Kwani anakukataza kuwa milionea, kuwa tajiri? Kwani Mungu anakukataza? Mungu anakukataza vitu vibaya ambavyo vinaweza kuwezesha, vinaweza kufanya uishi utoke duniani haraka. Hivyo ndio Mungu anasema mwanangu, usifanye, usivute bangi, usinywe pombe, usifanye uzinzi, utakufa na ukimwi. Hivyo ndivyo Mungu anavyokataza. Mungu hajakataza kujenga nyumba nzuri. Mungu hajakataza kuvaa suti nzuri. Mungu hajakataza kuendesha gari la kifahari. Actually hayo ndio aliyokuitia. Unakwama wapi? Jeuri tu. Sasa unakwama wapi? Bwana sasa. Sema Wafilipi 4:8 inasema mambo mazuri. Tafakari vitu vizuri, ripoti nzuri. Haleluya. Mambo ya saa, mambo ya heshima, mambo ya miujiza. Paulo anatuambia tafakarini hayo. Ukitaka kubadilika na kukua, tafakari vitu vya juu, vitu ambavyo vinatoa ripoti ya kushangaza. Nikawaambia kwa mfano, kwa sababu unaona tulivunja vifungu vya wachawi. Huyu mama alikuwa na roho ya paralyze. Mpaka akafa, mpaka alikufa, roho ya paralyze ikaondoka. Sasa nenda nyumbani kwa tafakari hayo. Nataka nikupe siri kwa nini watu wengine wanakufa mapema na kwa nini watu wengine wanapata taabu hapa duniani. Anasema waziwazi, mimi ndiye mzabibu. Mzabibu kazi yake ni kutoa matunda. Kila anasema kila tawi. Na sisi ni matawi wa Yesu. Haleluya. Hapa niko ni tawi la Yesu.
Amen.
Nakato maziwa karibu na Msoma basi. Ni tawi la Yesu.
Amen.
Amen. Haleluya. Ndio maana wanakuja wagonjwa wanapona. Wanakuja maskini wanakuwa matajiri.
Amen.
Yesu. Sasa hili tawi hili lisipozaa matunda hili, ya Yesu ataliondoa. Halina faida. Sababu mojawapo ya kwa nini watu hufa mapema duniani, mojawapo ni kutozaa matunda. Halo? Mimi natafuta pesa, tafuta pesa utaziacha kama hujajua kusudi ya hizo pesa. Tafuta, jenga magorofa, angarisha dunia, lakini mwisho wa siku sijakataza kujenga nyumba nzuri. Jenga nyumba nzuri ukiwa na ulinzi nyuma. Halo? Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Na kila tawi lizaalo mimi Yesu ulisafisha, uliimarisha, ulimwagilizia maji ya kutosha, uliwekea mbolea nyingi ili lizidi kuzaa, kwa sababu nina faida nalo. Nikupe mfano ulio hai. Angalia matajiri wakifikisha miaka 50, kisukari, pressure, hii watu wenyewe mpaka watu walishajua kwenye ufahamu kwamba kuna mahusiano kati ya, kwa mfano wengine hospitali wasema, mbona wewe mwembamba, kwani una nini mpaka unakuwa na pressure? Wenye hela ndio wana pressure.
Kwani kuna mahusiano gani kati ya hela na presha? Ni njia Yesu kuondoa watu namna hiyo. Ndio wana hela lakini hela zao hazina faida naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Uliondoa. Kama unataka kuondoka mapema duniani, acha kuwa na faida kwa Mungu. Haijalishi ni hela kiasi gani, utaondoka kwa sababu hela zako hazina faida na mfalme. Ndio maana kisa cha watu kuondoka mapema. Hey! Ushawahi kusikia hela zinakataza kifo? Ase, tunaogopa kwa nini mtu ni bilionea, tunarudi. Mungu ndio udhaifu wa pesa. Mimi niliacha pesa sasa. Nilikuwa na biashara niliuzia pesa niliziacha. Haleluya. Nashangaa nasema ninaambia hata nimeacha hela. Sasa baada ya kukaa akili ikaingia kwenye akili. Akili ilipoingia kwenye akili, kaona ni upuuzi. Kuna hela isiyokuwa na hela isiyokuwa na presha isiyokuwa na jasho. Maana hela itawahi kuzuia kifo. Hela itawahi kuzuia ajali. Ilikuwa wakati ajali, alikuwa bilionea moja, ajali ikaogopa. Ndege ilikuwa imeruka, walikuwa ma specialist wamejaa mle, ajali ikaogopa mpaka walikuwa ma specialist. Huyu ya fedha iko wapi? Thamani ya fedha iko wapi? Si kuna mtu anaongea naye?
Amen.
Thamani ya fedha iko wapi? Mbona fedha haiogopi kifo? Mbona kifo hakiogopi fedha? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema haijalishi una pesa, haijalishi umesoma, haijalishi una cheo, haijalishi wewe ni rais, kama hauna faida kwake atakuondoa. Haijalishi wewe ni waziri, uwaziri wako una faida gani kwake? Akiona sasa, nikwambie ndugu yangu, hakuna uchawi kama Mungu hajaruhusu unaweza kutoa duniani. Haupo. Ukiona uchawi kwa kuweza, Mungu alikubali. Alikubali. Unajua anakubariki. Maana hii uchawi usikutoe, kuna watu wasioonekana, malaika wanakuja sema no. Maana wanakuja yale majasusi ya rohoni kuchukua roho yako, wale malaika sema hapana, mwache. Sasa wakisema mwache, yale majasusi anasema hapana, huyu ni wa kwetu, ni wa kwenu kivipi? Huyu sio mkweli, huyu aliua watu, huyu kweli kwenye ufalme wenu amuui watu, ndio watu wakufundisha huyu ni wa kwetu, kwa kuwa ni wa kwetu, hata tufanye tunavyotaka, wanakuondoa. Na wale wanabaki wameangalia hivi, maana kwenye ufalme wao hakuna mtu anayeua watu, wewe umeua watu. Hello. Sasa
Amen.
kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ukiwa na ng'ombe wako anatoa maziwa sana, huyo ng'ombe unampa special care zaidi ya mwingine. Kweli ng'ombe? Ukiwa na mmea wako ulipanda mimea, lakini mmoja una kelele, kama unakimbia haraka, unaongezea mbolea na unamwambia mtunza shamba kuwa makini na huu mmea, kati ya mimea yote kuwa makini na ule mmea, uwekee maji kila siku na uwekee mbolea ya kutosha. Kwa nini? Unazaa sana. Hello. Una faida gani kwa Mungu? Bwana Yesu sasa. Una faida gani kwa Mungu? Ukijifanyia tathmini ukajikuta una faida, uko karibu kuondolewa. Utasingizia mwisho wa mwaka unafanya hesabu, utaongea yote yani, ukweli utabaki pale pale. Kwa nini hesabu ifanyike kwako? Kati ya watu wote, kwa nini hesabu imefanyika imeangukia kwako? Tuko pamoja sisi?
Amen.
Halo? Nakuthibitishia. Hakuna uchawi. Unaona? Kuna watu wengine ukienda ICU, Utakuta wamewekewa mashimo kila sehemu, kila kona, lakini unaona jamaa anachomoka. Wewe tu bado umeanguka, ameanguka asubuhi, jioni arudi. Una faida gani? Wewe tawi, ili tawi limezaa gizani. Una ajenda gani na ufalme wa Mungu? Ili Mungu azidi kukuweka. Ili Mungu azidi kukuweka. Ili utakachokifanya kisawa. Ili presha ya dunia hii ipungue. Una ajenda gani na Mungu? Haleluya. Kuna watu hapo kwenye siasa lakini wana ajenda na Mungu. Unaona wanaongeza vyeo kila siku wanakuwa hawana shida, hutasikia kelele juu yao. Hutasikia kelele. Hamwajua wanasiasa ambao hutasikia watu wanasema neno juu yao. Kila mtu anawaheshimu. Nyuma yao kuna nguvu inayowadiscipline. Halo? Mtu unaweza kuwa hakimu lakini una ajenda na Mungu. Uhakimu wako umewambatanisha na Mungu. Unaweza kuwa askari, askari wako umewambatanisha na Mungu. Unaweza kuwa mtendaji, mtendaji wako umewambatanisha na Mungu. Utakuwa mtu wa heshima na mtu mwenye ulinzi mkubwa mbele za Mungu. Unaweza kuwa mfanyabiashara, lakini biashara yako inatembea na Mungu, ina faida, ina ajenda ya Mungu ndani yako. Mungu hata hiyo biashara iangamie. Kwa nini biashara zinakufa? Hazina ajenda na Mungu. Mungu hiyo neno linasema, anasema asipolinda nyumba walindao wanakesha bure bure. Ndio unaweza ukaweka electric waya, ukaweka waya, ukazunguka nyumba, ukaweka walinzi, mambo wakali, lakini wakamtumia house girl ambaye yuko ndani akakuza ile kwenye chakula. Na house girl kama utaniza ni ndugu yako. House girl naye mpe 30,000, akipewa 200,000 anakubakiza. Kwa hiyo asipo walindao nyumba wanakesha, wewe uko busy na mabunduki nje, au girl yuko ndani anapika chakula. Lakini ukiwa na Mungu utakuja kusema stop. Mungu atakwambia stop, usile. Au siku atabaki anashangaa, mbona dini ilikuwa imecheza vizuri, amekula hajala. Kwa nini hajala? Ukiwa na Mungu, Mungu atakwambia acha. Lakini umehangaika, umetengeneza vitu nini, au unaona au sigero kwa sababu ya kuwa na kiburi ya kutokutaka kumfuata Mungu.
Amen.
Au sigero atakumaliza. Au sigero atakumaliza. Utajibai na maskari na nini, mabodyguard, magari, watu wa nini na ndani au sigero na magari. Haleluya. Basi sasa usipolinda nyumba, Mungu asipolinda nyumba, walindao wanakesha bure bure. Halo, biashara yako, bustani yako, ufugaji wako wa kuku, una ajenda gani na Mungu? Una ajenda ya Mungu kwamba sasa Mungu nisaidie. Ufugaji ndio anza, nikipata milioni 15, milioni 1, ninaenda kupeleka box 5 za ikae kwenye nyumbani kwako. Haleluya. Sasa nikipeleka box moja ya kuuza, mchungaji atafaidi. Mchungaji. Kanisa ni ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ase, hii biashara itastawi. Ataisafisha na itazidi kukua. Ya kwanza itaisha, sasa itakayofuata utakuwa mradi mkubwa zaidi. Ndani ya mwaka mmoja utashangaza watu. Wataanza kusema huyu mganga ulimtoa wapi? Ukiwaambia ni Yesu, watasema muongo. Huyu Yesu tumemwabudu siku nyingi, mbona hatujawahi kumuona? Biashara yako inafanyaje? Ndio. Inakuwaje? Unafanya nini?
Nakata furu ziwani baba. Na nafika mimi ndo nauza, namaliza ndo wengine wanauza. Na nikifika ninapoishi wananiambia, dada, huyo mganga ulionaye mshikilie huyo huyo. Nawaambia nina Mungu, hawaamini baba.
Hawezi kuamini watu wa dunia.
Yaani hawaamini kabisa. Yaani wananiona nafika natoka dakika moja nimerudi, wananiuliza, dada vipi hapo? Naambia huyu ni Mungu.
Sikia, mimi nauza na maliza ndio wengine unafanyaje?
Kama sijamaliza, mimi mwana wa mfalme ambaye biashara yangu ina ajenda na Mungu, mwingine haruhusiwi kumaliza. Kwa nini bado biashara inakusumbua? Haina ajenda na Mungu. Unapenda fedha kuliko Mungu. Sasa biashara ni ngumu. Anasema hujaniuliza. Hujaniuliza chochote. Halo? Unalia, unalalamika nini? Huyu hajawahi kuniuliza chochote. Na mimi ndiye mwenye dunia, ninajua ukifanya hivi ukafanya hivi unafika pale. Haleluya. Unalalamika nini? Mimi nimesali, sijaona chochote. Ndio, tunasali ili tufundishwe maarifa. Hicho sio kunena kwa lugha masaa 28. Unaweza ukaomba na ukaomba. Haleluya. Wewe unaomba kwa sababu unataka kuomba, lakini nataka tuongee. Anasema leteni hoja zenu kwangu, hoja zenu zijulikane kwangu. Hoja zenu zijulikane kwangu, ili kufanya ufanye vitu visivyokuwa vya kawaida. Na biashara ya leo bila kufanya kwa mbinu ambazo wengine hawajui, huwezi kuwashinda. Mwenzako alianza tangu mwaka juzi, wewe unaanza leo. Kwa hiyo lazima ukiingia sokoni kwenye market, uingie na tekniki ambazo tofauti na wengine, zile ambazo hawajui hivi, kwa sababu watu wanataka kuja kwenye biashara yako bure, lazima kiwepo kitu unachowashinda wenzako. Haleluya. Kwa nini watu waje kwenye duka lako wakati maduka yamepangwa? Kwa nini waje kwenye duka lako tu? Lazima una kitu cha tofauti. Na cha tofauti unatoa wapi kama una Mungu? Maana ukisema una mtaji, mtaji hamna, kuna waliofanya miaka 15, wewe ndio unaanza. Utapata wapi cha tofauti? Ni kwa Mungu tu. Utasema naenda kusoma niwe na maarifa makubwa, my Jesus. Watu walishasoma, wana degree 9 tofauti. Na degree mitatu, PhD. Tuna degree, tuna PhD 3. Utafanya nini ambacho ni tofauti na wengine? Lazima uwe na kitu cha tofauti. Haleluya. Kwa nini watu waje kwenye biashara zako, wasiende kwenye biashara nyingine? Kwa nini wateja wafike kwako, wasifike na wengine? Lazima uwe na kitu cha tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa nini wewe mabinti wengine wabaki? Lazima uwe na cha tofauti kuwazidi mabinti wengine. Halo? Nani atakupa kitu cha tofauti? Huyu Mungu ambaye anaweza kukupa siri. Siri.